Waheshimu viongozi, wasitusi kiongozi yeyote wa Meru, hata akuwe mrengo gani, awe mrengo huu, awe mrengo ule, ni wetu. Hata wakishindwa tutawasaidia, ni watu yetu. Hatutaki watu kukuja kutusi viongozi wa hapa, ama namna gani? Bukwenda antu bakuja kurumana guku? Bukwenda antu kuleta irumi guku? Watu waheshimu viongozi wetu, viongozi wa zamani, viongozi wa sasa, viongozi wa kesho, wote ni viongozi wetu. Na mimi ukiona hao ndugu zangu, umewaambia nimewapatia salamu, na ule mtu anakujanga kunitukana hapa. Kuna mtu anakujanga hapa kunitukana. Ule jamaa, si mnajua ule jamaa? Si alikuwa deputy president? Alisaidia Wameru for 2 years, si alikuwa kwa kiti? Kuna project hata moja alitetea hapa Igembe North? Eh? Wewe nani? Wewe usikuje hapa kutusi sisi. Yes, we will deal with you. We will deal with you. Usione hivi, usione simba amenyeshewa useme ni paka. Fireman sio rika yako. Fireman is not your age mate. Siko ligi yako. Wewe hujakuwa kitu ya maana. Ulipewa kazi ukafutwa, ukapewa ingine ukafutwa. Mimi nimekuwa senator miaka 10. Mimi nimekuwa kiongozi wa bunge la Senate miaka 5. Nimekuwa deputy speaker miaka 3. Nimekuwa waziri wa usalama miaka 2. Wewe ni nani unakuja kunipatia lecture hapa? Aende asiende? Aende asiende? Tulikupatia kiti, badala ya kutumia hiyo kiti kusaidia watu ya mlima ambao unasema unawapenda, au kuwatetea, hatukupata chochote. Saa ile unafukuzwa ndio unakuja kutuchochea hapa ati tutoke kwa serikali. Hatutatoka kwa serikali kwa sababu hii serikali ni yetu, tulipigia kura, tutasukumana tukiwa ndani, na baada ya Rais Ruto ni sisi. Niseme nisiseme? Huyo jamaa aende asiende? Huyo jamaa apotee asipotee?
Siku ya leo nimeona eti ya kwamba Wameru wanapenda mtoto wake Kithure Kindiki. Na sisi tumesema kwamba hii kiti ya Kithure Kindiki hatuwezi nyang'anywa, kwa sababu mwaka wa 1960 tulisapoti wale mandugu zetu miaka 15, Mzee Jomo Kenyatta miaka 10, Kibaki miaka 10, Uhuru miaka 2, Gachagua. Wakati ule mtoto wetu Kithure Kindiki ameappointiwa, ndio wanasema one term. Mtakubali? Mtakubali? Sitosema kwamba wewe ni mtoto wetu Mmeru, wewe ni mtoto wetu ambaye tunapenda. Hakuna tofauti ya Mutharaka, Mwembu, Mutigania na Mwegembe na Mwimenti, tuko kitu kimoja. Ni kweli? Twasema kwamba tunakufa na wewe kama mtoto wetu. Mpigeni makofi mtoto wetu huyu.
Sisi ni familia moja, na baada ya kura tutabaki tukiwa community moja. Lakini kile hatutakubali, ile ambayo hatuwezi kukubali ni ndugu zetu ati watuambie tukachezee timu ambaye kwa lineup tuko namba 20. Hakuna mtu hapo karibu. Hii timu ya William Ruto, hii timu ya William Ruto, tuko hapo kwa goal, tuko hapo karibu na goal. Tupewe mpira, tufanye namna hiyo, alafu ni kweli si kweli? Kwa hivyo mnaambia William Ruto namna gani? William Ruto mnasema aje? William Ruto muremwira ata? Murira William Ruto ata? Murira William Ruto ata? Murira William Ruto hapa? Tiambone two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Na fireman je? Na fireman je? Na fireman je? Na fireman je? Fireman na mpira. Fireman na mpira. Ndio huyo fireman. Ndio huyo fireman. Anaangalia mbele. Anaona mtu mwingine hapo. Mtu fulani. Hana network. Hana agenda. Hana akili. Fireman na mpira. Amepatiwa mpira. Ndiye huyo. Ndio huyo. Atarudi hapa mambo ya maendeleo sasa. Mambo ya barabara.
Rais atarudi hapa mambo ya stima. Rais atarudi hapa kwa sababu ya masoko yetu. Mnajua soko yetu ya Lare, contractor ule tulipata sio mzuri. Rais amesema tubadilishe contractor ndio akuje ainspect wakati inajengwa vizuri. Lakini soko yetu ya Mutuati inaendelea. Na jana Rais ametuongezea soko ingine hapa kwa maombi ya governor na maombi ya TJ, tumeongezewa soko ya Antubetwe. Ijengwe isijengwe? Soko ijengwe isijengwe? Kwa hivyo Rais Ruto anaendelea kuzuru hapa Meru County, anaendelea kuzuru Tharaka Nithi County, anaendelea kuzuru Kenya nzima, lakini sana sana Rais akifika Meru na Tharaka Nithi anakuja hata zaidi, kwa sababu deputy wake anatoka sehemu hii. Ni kweli si kweli? Si rais anatembea Kenya nzima? Si fireman anatembea Kenya nzima? Lakini rais wetu anakuja mara nyingi zaidi hapa Meru na Tharaka Nithi na Embu na area hii ya Central, kwa sababu naibu wake ya rais anatoka katika sehemu hii. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mnataka tuendelee kujenga barabara, tujenge masoko, tuongezee stima hapa na mambo ya maji. Na kwa sababu rais atarudi hapa yeye mwenyewe, mimi sitaki kuongea hayo mambo. In a few weeks, President Ruto will be back so that we can commission and even inspect some of the ongoing projects ambazo tumesukuma, ambazo zingine zilikuwa zimekwama, lakini sasa kama hii ya Kaelo Kamukunji, contractor amerudi baada ya muda mrefu. TJ ni fire, si fire? TJ aendelee, asiendelee? Wacha nione salamu ya TJ, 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 TJ. Jambo la tatu, jambo la tatu. Tumesema hapa sehemu hii yetu, sisi zote ni ndugu, tusiwe na tabia ya kuchokozana. Sisi ni ndugu moja. Hata wale wako mrengo huu, wale wako mrengo ule, sisi sote ni ndugu moja, tusivurugane, kwa sababu baada ya siasa, baada ya uchaguzi, tutabaki tukiwa familia moja na tukiwa jamii moja ya Wameru. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ile tofauti tuko nayo ni mambo ya siasa, lakini tusivurugane. Sisi ni community moja, sisi ni jamii moja. Baada ya kura bado tutabaki hapa tukiwa dada na ndugu. Wale watapata serikali watasaidia wale watakosa. Na mimi naona kuna watu hapa wanajipeleka kwa timu ya kukosa serikali, lakini tutawasaidia next year, kwa sababu serikali hii lazima tuendelee, masoko yetu iendelee, barabara zetu ziendelee, stima yetu iendelee. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hii serikali ambayo inaongozwa na William Ruto, namba 1 mgongoni ni William Ruto, rais wa Kenya. Namba 2 mgongoni ni fireman yours truly ambaye mko naye hapa leo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wale ndugu zetu wanatuletea watu wengine hapa, tunataka tujue kwa hiyo lineup tuko namba ngapi? Tuko namba 20. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo hiyo mrengo, tukienda na hiyo mrengo ambaye tuko namba 20, tutangojea miaka 20 kabla tupate uongozi wa taifa. Lakini sasa tuko tu hapo karibu.
Rais wetu akija Meru anatuletea maendeleo, na tunasema hapa Meru sisi ni watu wa two term kwa Rais William Samoei Ruto. Sisi ni watu wa two term. Harambee two term. Harambee two term. William Samoei Ruto two term. William Samoei Ruto two term. Reverend Isaac Mutuma M'Ethingia for governor. Your Excellency, kankwira untu bumwe munene. Kankwira untu bumwe, Your Excellency. Hapa Meru kuna shida tuko nayo, Your Excellency.
Na ninakumbuka His Excellency William Samoei Ruto aekwira atutethie mantu ya miraa. Your Excellency, bado no twina thina na mantu ya miraa. No twina thina na mantu ya miraa wa boss. Na tunajua unaelewa economy yetu kama Wameru. Unaelewa nguvu yetu. Masomo ya watoto wetu ni miraa. Kula na kukunywa kwetu ni miraa. Kuvaa kwetu ni miraa. Biashara yetu ni miraa. Tunaomba Your Excellency, kuna sheria tumetengeneza hapa Meru na kuna watu ambao wanaendelea kucheza na kukaidi hiyo sheria ambayo tumetengeneza ya Meru County. Tunaomba uingilie kati, utusaidie pale national government, ndio tukisema.
Deputy President mwenyewe alikuwa afike jana na amesema. Kwa hivyo ukirudi Nairobi, bila mimi kugusia maendeleo, mwambie Rais wa Jamhuri ya Kenya, watu wa Igembe North na Meru kwa jumla, tunasema asante sana, kwa sababu hiyo heshima sio heshima yangu, ni heshima yenu, na tukampatia baba yangu heshima heroic send off. Siku ya leo Mheshimiwa Rais amemtuma Deputy President mchapakazi, kijana mnyenyekevu, mtu hana madharau, hana vitisho, hana maringo, mtu ambaye amezaliwa hapa. Alafu kuna ndugu yetu anakaa akichunga zunguka huku na hakuna kazi kwa miaka ile alipatiwa. Akifika hapa Lare, kama walitoboa mboa pale na iko na kuna mboa mliona. Sasa leo ajue hapa ya two term. Ni kweli au si kweli?
Lare oye! Igembe oye! Naibu wa Rais, mimi nataka nikushukuru sana. Juu mimi najua wewe ni mtu wa kujituma. Wewe ni profesa ambaye ako na maono kubwa ya taifa letu la Kenya. Naibu wa Rais, nikushukuru kwa ile bidii unafanya kusaidia rais kiongozi wetu wa taifa. Kutoka ukuwe naibu wa rais, rais wetu amedhibiti serikali sawasawa, uchumi wa nchi yetu umedhibitika, na kwa sasa maendeleo inaendelea sawasawa. Ile kelele ilikuwa kwa serikali, hakuna kelele kwa sasa, na hiyo yote ni bidii, ni kujituma kwa Profesa Kithure Kindiki. Kwa hivyo watu wale wa fitina wamekuwa wanazunguka huku. Mimi namba yangu, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wewe ukiwa namba 2, yangu ni defender. Mimi ni kuhakikisha kwamba hakuna mpira ambao inakuja kwa hii uwanja ambao inaweza leta shida. Mimi nataka tuweke beacon jameni, juu kwa sababu kuna watu wametuonea na wametuzoea zaidi. Kuna watu wanatukana Profesa Kithure Kindiki, na sio Profesa Kithure Kindiki wanatukana, ni sisi wa Meru wanatukana, ni sisi wa Meru wanadharau, ni sisi watu ya kona hii wanadunisha yale majina yote ambao wanamuita. Tunataka kusema tukiwa kwa hii kona ya Lare ya kwamba mnaweza tukana kijana wetu. Wakati tunasema Mutharaka sio Mkikuyu, watu wasikasirike. Wakati tunasema Mwembu sio Mkikuyu, watu wasikasirike. Na sisi tunasema hiyo kura yote ya kona hii ya mlima tutahakikisha ya kwamba imeingia kwa ndeme ya Profesa Kithure Kindiki wakiwa na rais kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Asante. Asante.
Ili ikifika 2027 kuelekea 2032, tukifika pale 2032 tutaweka nguvu, tutawekelea mawe kuhakikisha ya kwamba kijana wetu Profesa Kithure Kindiki amekuwa rais.
Sisi kama community ya area hii hatuna budi, lazima tupigie Rais William Ruto kura, kwa sababu kupigia Rais William kura next year ni kunipigia mimi. Si namna hiyo? It's as simple as that. Mtu asiwadanganye. Mtu ule anasema tusipigie Rais Ruto, ni mimi anataka nisipate.
So we must vote for William Ruto, and voting for William Ruto will be voting for ourselves.
Leo umeweza kujionea watu wa familia na watu wa nyumbani wanakupenda sababu wewe ni kijana wetu. Na kuna watu ambao wametembea hapa Meru wakiwa wanatuambia sisi tutoke kwa serikali, wanataka tumwache kijana wetu peke yake. Si ndio Mheshimiwa Rais William Ruto ametukumbuka na akatupatia naibu wa rais, na huyo naibu wa rais leo hii amefika hapa Meru kuleta maendeleo hapa Lare. Kindiki ni fire si fire?
Fire.
Kindiki ni fire si fire?
Fire.
Na niseme sisi tukiwa hapa Igembe North, sisi ni viongozi ambao tunataka maendeleo, na tunajua tukiwa tunamfuata Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki hapa Meru tutapata maendeleo kwa wingi.
Asante.
Na sisi wenyewe tumeweza kujionea yale maendeleo ambayo yanakuja huku. Na kama wewe ulitolewa katika serikali, usituite tukufuate katika msitu. Sisi kwa sasa tuko kwa serikali na wananchi wanapata maendeleo, na hicho ndicho kitu cha maana kwa wananchi wetu.
Asante, asante. Thank you very much.
Mheshimiwa Kindiki ni fire si fire?
Fire.
Harambee!
Four term.
Mheshimiwa William Ruto.
Two term.
Mheshimiwa William Ruto.
Two term.
Profesa Kithure Kindiki.
Four term.
Mheshimiwa TJ.
Two term.
Asanteni.
Katika mambo ya soka ama mpira wa mguu, saa hii kuna World Cup ambayo inaendelea huko Marekani. Ule mchezaji ambaye anapewa mpira ni yule ako karibu na goal. Hauwezi pewa mpira kama uko nje, hauwezi pewa mpira kama uko huko nyuma. Mwenye hapo karibu na goal ndiye anapewa mpira, ndiye aingize. Niseme nisiseme?
Pole pole, bro.
Si kuna wachezaji 11? Kwa mechi kuna wachezaji 11. Si kuna goalkeeper, si kuna back, si kuna center forward, si kuna striker. Kila mchezaji ni muhimu, lakini ili timu yetu ipate ushindi, mwenye anapewa mpira ni yule ako karibu na lango, ndio aingize lango, na akiingiza lango haitasemekana ati fulani ako na goal moja ama goal mbili. Itasemekana klabu ya kina fulani iko na goal mbili. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni kweli si kweli? Kenya hii, number 1 William Ruto, number 2 Fireman. Alafu kuna wengine wanatuambia tuende tukachezee timu ingine ambaye tuko number 20. Ama nyinyi watu ya Lare, next year si mnajua ndio uchaguzi ya mwisho ya Rais William Ruto? Si ni next year? Si tumpatie ndio tufupishe safari, kwa sababu akipata next year hasimami tena, anatuondokea, anaenda retire, anaungana na Uhuru Kenyatta, wanaenda kupumzika. Nani ako karibu na lango? Nani ako karibu na lango? Nani ako karibu na lango? Fireman ako karibu na lango. Fireman ako karibu na lango. Fireman ako karibu na lango. Na hilo lango hakuna goalkeeper,